Ndugu zangu wa Tanzania, kuna mambo mengine yanaudhi kiasi kwamba unashindwa kuelewa Tanzania ni nchi au ni dungeon au ni pango la mafisi. Nasikia kuna hoja zinaelezwa bungeni kwamba ati wabunge 19 au waitwao wabunge 19 walioingizwa bungeni kinyemela, eti ubunge wao unasimama hata kama wasingalikuwa wamefukuzwa. Kuingia kwao bungeni kulifanywa kwa kugushi, forgery of documents. Wa kupeleka wabunge wa viti maalum bungeni unajulikana kwamba chama chao kinapeleka barua ya utambulisho na inasainiwa na katibu mkuu. Katibu mkuu wa chama cha Chadema, mwenyekiti wa chama cha Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai, spika wa bunge, pamoja na mama wale wanawake wale wa Chadema waligushi kujiingiza bungeni, a criminal against one of the pillars of the government. Uhalifu kutisha, lakini inaonekana kama jambo la mchezo tu. Kuna watu ambao walifukuzwa, waalimu na watumishi mbalimbali wa serikali, hata baada ya kufanya kazi miaka mingi, eti kwa kuwa waligushi vyeti vyao vya elimu. Lakini leo hii watu wanagushi barua, wanagushi nyaraka kwenda bungeni kuwa wabunge na kulipwa fedha za walipa kodi, alafu ilionekane jambo la kawaida. Alafu spika wa bunge na hata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu wanajisikia comfortable tu, ni sawa. Haiwezekani kuwa na viongozi wanaojifanya kuimbiwa wimbo wa taifa na kuwakilishwa na nembo za taifa, lakini wanafanya siasa za kihuni, wanaongoza taifa kihuni na kijambazi namna hii. It is extremely sad. It is extremely sad. Na ni aibu, aibu kwa rais yeyote ambaye anathubutu kwenda kwa nchi nyingine na kuimbiwa wimbo wa taifa wakati anatoka katika taifa lenye mambo ya aibu kama haya. Kama Mama Samia Suluhu anataka kujipambanua na kama vile vile anataka kumheshimu Mungu ambaye naamini amekuwepo kwa mapenzi ya Mungu, ni kusafisha huo upumbavu. Period. Hakuna njia nyingine.